Serikali yetu kwa maamuzi kabisa takatifu iliweza kutuletea mpango maalum wa jinsi gani tutaenda na watoto wetu, lakini jinsi gani tawalea, jinsi gani tawakuza na jinsi gani tawaendeleza. Jamani, ninyi mashahidi, watoto wetu wanahitaji kulindwa, wanahitaji kudhibitiwa, lakini pia wanahitaji afya njema. Mpango jumuishi wa malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, mpango ambao kwa mkoa wetu tangia mwaka jana ulizinduliwa rasmi, na hata kabla hapo TADEPA walikuja, TECDEN walikuwepo, walituorienti kabla ya kufungua tutakwendaje na kila kitu, zile nguzo tano za mtoto ili aweze kuwa kwenye program, lakini vitu vya muhimu kwa mtoto. Ya Kagera kwa kweli, moja kwanza ni washukuru wadau wetu wote kuanzia TECDEN, TADEPA na wengine wote, waandishi wa habari, kwa kweli wako bega kwa bega na sisi ya kuhakikisha yale yote yanayohusu mtoto kwa njia moja au nyingine, moja amefika kwenye jamii, lakini kama yana mmomonyoko basi yanakufika mikono salama. Na nishukuru kwa kweli kwa mkoa wa Kagera tuna mashirikiano na sehemu zingine zote, na ndio maana hapa afisa elimu mkoa mnamuona amekaa kwa minajili kwamba watoto wetu wanahitaji kuendelezwa kwa anga zote ambazo zinastahili. Hapa tunapata mambo mengi ambayo yametokea, lakini pia kikao hiki huwa ni muda pia wa kujifunza jinsi gani tumeweza kutatua matatizo ya watoto wetu, lakini hapa pia huwa ni muda wa kujifunza jinsi gani malezi au makuzi ya watoto tuweze kuyarekebisha pale ambapo yanafuatana na mabadiliko ya wakati. Lakini katika mpango huu ni kwamba kwa sababu ni jumuishi, ni mahali ambapo sasa tunabadilishana na kupeana kujengeana uwezo mbalimbali kiasi kwamba tukiungana si kwa pamoja, nafikiri tunaweza tukatembea vizuri. Hata mtoto kwenye nyumba kabla hata ya hizi program, ni kwamba zamani ilikuwa hata jirani anaweza akawa analea mtoto wako kwa njia moja au nyingine, kiasi kwamba mtoto hata kama ana kitu chochote cha kasoro, tulikuwa tunaruhusu jirani, jamii, kiongozi, mtu yoyote anafanya mawasiliano aidha ya moja kwa moja kwa mtoto au kupitia kwenye jamii ambayo anaishi. Kwa hiyo na sisi kwa minajili hiyo hiyo ndio maana tuko hapa wote, wahusika wote, mashirika mbalimbali, lakini na vyombo vya serikali vyote ambavyo vinahusika, tumeungana pamoja ili uweze.
Taifa ya malezi makuzi na maendeleo ya mtoto ina walenga wa Tanzania wote, sawa? Kwamba wewe mwenyewe ambaye unaitekeleza hii program, kama una mtoto unamlea mtoto wako au mtoto wa ndugu yako, inatakiwa umuone kwamba anakuwa katika utimilifu wake, si ndio hivyo? Kwa sababu tuna watoto wengi sana, naona mjawataja. Natamani siku nyingine tunakuja basi hao watoto ambao tunawalea wawe watoto wa program, sawa? Kwa sababu program imejikita katika maeneo mangapi? Matano, kwamba mtoto ambaye tunamtaka Tanzania akue katika utimilifu wake, baada ya miaka 18 akianza kuwa mfanyakazi awe na tija na taifa, basi haya maeneo matano yawe yanaenda kwa nini? Kwa pamoja. Maeneo matano mimi nitarudia kwa kirahisi, sawa? Ni afya, si ndio hivyo? Afya bora, huduma zote za afya kuanzia huko tumboni kwa mamake mpaka anazaliwa azipate, si ndio hivyo? Lakini pia apate lishe bora. Hii lishe bora inamwanzia mama mwenyewe kuanzia huko tumboni akiwa na ujauzito mpaka mtoto anazaliwa na mpaka anapoendelea, si ndio hivyo? La tatu ni fursa za ujifunzaji wa awali. Nyingine ni malezi yenye mwitikio na ulinzi na usalama wa mtoto. Haya maeneo yote yaende kwa pamoja ili mtoto huyu asipate changamoto akati yupo kwenye mfumo wake wa elimu, basi iwe rahisi kuzifikia zile ndoto zake. Muhimu ili tunapokuja kuongea mbeleni tuwe tunamsaidia mtoto huyu. Kwa sababu mtoto tunayemsema kila siku tunamsema mtoto mtoto. Mtoto tunayemsema ni mtoto wako, mtoto ambaye yupo kwenye mazingira hatarishi, mtoto ambaye yupo usiku unamlewa nani, ndio huyo mtoto tunayemsema. Kwa tunatamani mtoto sasa akue kwenye utimilifu wake.